Kama kawaida mnafahamu tunapambana na nzige. Kwa hiyo nimewaita hapa kuwapeni taarifa tu kidogo kuhusu mapambano ya dhidi ya nzige yanavyoendelea. Mapambano yanaenda vizuri sana. Na kwa kweli nafurahi na jitihada ambazo zinafanywa na wataalamu walioko field muda wote kwa ajili ya kuwamaliza nzige hao. Kama mnavyofahamu hawa nzige waliingia, kwanza kuna kundi la awali liliingia kupitia Mwanga kutoka Kenya likaenda Simanjiro. Tumeshalipunguza ukubwa sana. Kuna makundi mengine yaliingia kutoka Kenya yakaingilia Longido, na baada ya kupambana nao sana kule Longido, kundi moja likaruka likaja Siha mkoa wa Kilimanjaro. Sasa hivi kuna kundi jipya limeingia kutoka Kenya, sasa hivi liko Longido. Kwa hiyo hali ikoje sasa hivi? Moja, kwa wilaya ya Siha tumewateketeza wale ambao walikuwa wameingia hapa, lakini kakundi kadogo kali escape kakarudi Longido. Baada ya kukaa Longido pale kafuatiliwa, wakaruka wameenda Monduli. Kundi hilo liko Monduli sasa hivi, lakini wataalamu wako pale wanafuatilia kwa ajili ya kuliangamiza. Kuna kundi jipya la nzige wachanga sana limeingia kutoka Kenya, limeingia Longido. Sasa hivi tunajua mahali lilipo, kwa hiyo tunasubiri tu kwenda kuliteketeza. Tuna helikopta inaweza ikaondoka muda wowote sasa hivi kutoka uwanja wa ndege wa Arusha kwa ajili ya kwenda kumwaga viuatilifu. Itamwaga pale alafu itaenda na wilaya ya Monduli. Kuna kundi moja liko Simanjiro, lile ambalo tumekuwa tukiliteketeza limeendelea kupungua, lakini kwa sababu ya mazingira ya Simanjiro kwa kweli limetupa shida kidogo, kwa sababu sasa limeingia maeneo ambayo yana miiba sana na vichaka vikubwa, na wataalamu walioko kule wanashindwa kulielewa sasa hivi liko wapi. Kuna dalili kwamba huenda likawa limevuka kwenda Kiteto au liko Simanjiro. Nimeomba ndege ndogo ya surveillance ya TANAPA ije tusaidie kwenda kuangalia angani, likiwa na mtaalamu wetu mmoja kuangalia kulilocate hilo kundi, ili baadaye helikopta iende ikawapige hao nzige mahali popote walipo. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa kwamba vita vinaenda vizuri. Tunashukuru kwamba muda wote haya makundi yamekuwa yakitoa maeneo ambayo sio makazi ya watu, kwa hiyo imekuwa rahisi sana kuwashambulia na kumaliza. Tumeongea vile vile na Wizara ya Maliasili na Utalii kuwaomba kwamba zile hifadhi za taifa zote au na misitu ya serikali ambayo iko mpakani, wafanyakazi walioko kule na wenyewe wawe macho, waangalie kama kuna kundi lolote ambalo litakuwa linaingia likaingia maeneo ambapo hamna wananchi ambao wanatupa taarifa, basi watupe taarifa ili tuende tukapambane nalo. Na tunashukuru Wizara ya Maliasili kwanza kwa kuruhusu kutumia ndege ya surveillance ya TANAPA. Haiwezi kunyunyizia, lakini itakuwa inaongeza nguvu kwa ajili ya kuruka kuangalia maeneo yanavyoenda. Lakini kwa ujumla ningependa kuhakikisha wananchi wa Tanzania kwamba tuko makini. Tuko makini sana, tunatumia capabilities zote kuwamaliza nzige hawa, na mpaka sasa hivi hatujapata madhara ya aina yoyote kutokana na nzige walioingia hapa Tanzania. Na kama jitihada zetu zikienda kama ambavyo sasa hivi tunazipeleka, ni matumaini yetu kwamba hawa nzige ambao wameshaingia Tanzania wote tutakuwa tumewamaliza. Lakini kama nilivyosema, tutaendelea kuwasiliana na wenzetu wa Kenya, na ningependa ili shirika la kupambana na nzige wa jangwani na lenyewe liongeze jitihada ili kuhakikisha kwamba kwa kweli nzige ambao wanatoka, hasa wengi wanatoka kaskazini mwa Kenya, wanashuka taratibu chini, wanaangamizwa mapema kabla ya kuingia Tanzania.